Time, I'm sorry to ask, time yenye your mama alipass, how was life? Juu unajua kama we mkubwa wao, unajua maisha hubadilika. Na kama kukuwa mzazi imekuwaje
The life ilikuwa hard juu tuliachwa na pia tuliachwa tukiwa wadogo.
relationship yako na watoto wenu? But kama umesema ni kwamba you want to ensure that kama ni kweli wako na uhusiano, ni kweli wako na ama hawana, hutaki kuwaekelea. You want us to go through your phone juu ulisema unaogopa kuwaitisha simu zao, si ni kweli?
Yeah, ishi huku ni kuhama sasa, tumehamia hii nyumba tuishi maisha ingine huku. Mama yetu alikuwa mgonjwa, tukampeleka hosi akapass.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes.
Finally, si umeona tumepatana. So nimeona umekuwa mkinitafuta, unaniambia there is something you want to tell us.
Wa Suzy, nimekuwa nikiwatafuta for long na asante sana kwa kukuja.
Kwani umeshtuka kutuona ama ni nini? Kutoka tukuja kwa hii nyumba unakaa tu umeshtuka. Kwani tunakaa mazubi ama madoli?
Sijastuka kuwaona, lakini nimekuwa nikiwatafuta for long sana na nimekuwa tu na issue mingi. Mimi hapa unaniona naishi na siblings zangu Mwas na Kate. Hii nyumba ni kuhama tumehamia hapa.
Ngoja twende tu pole pole Jane, usitupeleke na mbio. Hii siku yote tuko na wewe hapa, so I want to hear each and every detail. So Jane, uliniandikia ukaniambia, "Suzy, nataka kuje kwangu, there is an issue with my siblings." But kama kawaida, unajua watu wakizaliwa pamoja, si tu wanakuanga tu wamependana. Kuna time unapata mkubwa mdogo, mdogo maybe ame heshimu mkubwa, mkubwa heshimu mdogo, si ndio? So uliniambia there is a big big problem and you can't do this on your own. Juu where are your, kwani wazazi hawako ndio utuambie tukuje?
Wazazi hawako, tulikuwa tunaishi na mama na alipass 2019.
Oh, I'm so sorry.
Na tulikuwa hatuko tunaishi huku, ni kuhama sasa, tumehamia hii nyumba tuishi maisha ingine huku. Mama yetu alikuwa mgonjwa, tukampeleka hosi akapass. Sisi tukaona tuhame tukuje turenti huku.
Oh, pole.
Nimekuwa tu nikifanya kazi za vibarua, kuuza mtushi na huko soko. Ni mimi nimekuwa nikiwasomesha na kuwalea.
Wow. Wow. Aki wewe si ni sister mzuri. So it means your other siblings ni wadogo wako.
Ni wadogo wangu.
Wow. Si Mungu atakubariki kwa vile umesimama na your sister and your brother. So your mom alipass, aligonjeka and your mom alikuwa single mother.
Alikuwa single mother.
Okay. So Jane, pole kwa hiyo ile kitu ilifanyika na ni mambo ya Mungu, si ni kweli? So vile mama alipass ndio mulihama to another place.
Asante.
Mbona mulihama? Mlikuwa mnaishi Nairobi ama ni ushago?
Tulikuwa tunaishi Nairobi, lakini tukaona tuhame. Juu ya hiyo memories tukakuja tukaanza maisha ingine, lakini tulihama na vitu zenye alituachia.
Oh, aliwapa, oh, hizi vitu ni aliwachia.
Hizi vitu ni yeye alituachia.
Wow. So mkahama nazo and you started a new life, you and your siblings.
Yes.
So umeniambia umekuwa ukisomesha watoto wengine wenu. Wewe ndio umekuwa kama wazazi. Ningetaka kujua time, I'm sorry to ask, time yenye your mama alipass, how was life? Juu unajua kama we mkubwa wao, unajua maisha hubadilika. Na kama kukuwa mzazi imekuwaje?
The life ilikuwa hard juu tuliachwa na pia tuliachwa tukiwa wadogo. Sasa ilikuwa kustruggle niwalipie school fees wote wawili.
Wote wawili. How are you managing? Juu nimesikia unauzanga mtumba.
Nilikuwa tunachukua tu loan huku nalipia mmoja, mwingine pia hivyo na walipia hadi sahii wako na school balances mingi sana.
Wow. It has been tough. But through God's grace umemanage kuwasomesha.
Yes.
So ningetaka kujua wamemaliza shule ama wako aje?
Wamemaliza form 4, sijamanage kuwapeleka college, lakini sahii wanafanya tu vibarua.
Aha. Aha.
Huyo mmoja anaitwa Mwasa anafanya kazi ya nduthi, Huyo mwingine Kate anafanya tu kazi ya vibarua huku kuitwa mama fua hivyo.
Also wakitafuta hizo vibarua at least wana manage kukusaidia kukuboost, hata wewe unalipa maybe nyumba, mnasaidiana kubuy shopping.
Tunasaidiana tu.
So mnaishi na wao kwa hii nyumba.
Tunaishi na wao kwa hii nyumba.
Aki Mungu tu aendelee tu kuwabariki na muendelee kupendana na huyo moyo, si ndio? And Kate, wacha nikuwe tu personal kidogo. Uko na ka boyfriend ama uko na kamzee?
Nilikuwa na mzee na tukaachana juu ya mambo ya 1 2 3. Niko na mtoto 2 years, ni mimi nalea.
You have a baby?
Yes.
Wow, is it a boy or a girl?
A girl.
Ni kasichana kama kangu. Eish, okay. So unaishi kwa hii nyumba na mtoto na brother na sister.
Yes, ni mimi naishi na wao.
Wow. Okay, has it been a, how was imekuwa a tough journey ama imekuwa aje? Juu na imagine uko na mtoto mdogo, your other siblings ni wewe wanategemea, imekuwaje? Na vile unakaa uko na smiling face, una glow, siri ni gani? Unajua watu wengine tunapatanga mtoto, unapata mtu anakaa tu vile anataka, but unaona skin ina glow, unakaa tu uko na furaha. Siri ni gani? Nichukue hizo manotes.
Siri ni kujimaintain tu na kujikubali.
Kujimaintain na kujipenda. Hiyo ndio siri, si kukunywa maji mingi.
Yes.
So niachane na maji.
Na pesa kidogo.
Juu nasikia tukikunywa maji mingi, sijui glass 6, una glow ngo.
Achana na maji.
Ni kujipenda
Ni kujipenda na kutafuta tu pesa kidogo.
yenye unapata unakuwa satisfied nayo.
Yes.
Okay. So je, uliniambia that umekuwa ukisikia tuseme ni rumors, watu wakisema maybe or maybe not, ama wakuwe ni majirani wenye wako na wivu na nyinyi, it's like you're suspecting your siblings they have a thing.
Yeah. Hata mimi nilinotice, lakini sikuwauliza. Nikikuja kwa plot nikitokea job naambiwa, lakini nikasema nitachunguza.
Ukachunguza wewe kivyako.
Nikachunguza tu polepole polepole polepole, ndo maana nimekuita hapa.
Umetuita hapa. But before tuite hapa, okay, jirani amekuja akikwambia, of course that's a shocking thing, kuambiwa sister yako na brother yako kuna uhusiano. Juu mnaishi kwa hii nyumba, kuna signs zote umekuwa ukiona ama kuna mabadiliko yenye umekuwa ukiona? Ameitwa sijui Kate na Mwas, kuna vile umeona kuna changes?
Yeah. Mwasa. Nimekuwa nikiomba serve, lakini si unajua ni brother na sisters, huwezi ukawaekelea na huwezi sema eti wanaweza fanya kitu kama hiyo. Lakini kila siku nikitokea kazi naambiwa.
Unaambiwa. Na juu wanalala kwa hii nyumba, naona hii nyumba ni kubwa. Sister yako na brother yako okay, mmoja analala hapa, mwingine kwa kitanda ama
Kitanda ni double decker, mmoja analala hapo juu, mwingine analala hapo chini.
mwingine analala hapo chini. Na hii time kama unajua watoto wenu kuna vile unaweza ona, ai, huyu kuna vile ana change behavior zake, hujaona hizo sense ama umeziona?
Nimekuwa nikiziona lakini singemanage kuwauliza.
Ni sense gani zenye umekuwa ukiona? Okay, it can be a tough one kuenda kuuliza brother yako, kwani mko na uhusiano na sister yangu? I know, but ni sense gani hizo zenye umekuwa ukiona ndio ufike to a point unatupigia sisi, hutaki kuapproach wewe mwenyewe?
Yes, acha niseme kama usiku tukiwa tumelala nasikianga tu wakicheka. Sasa mimi unajua siwezi nikiwauliza kukuja kuuliza mnacheka nini? Mi naona wanadiscuss mambo yao.
Mambo yao.
Yeah.
Sasa nikuulize, unajua watu kama okay, hapa wana vibe, si kitanda iko juu, ingine iko chini, kwani kucheka gani hiyo to an extent unasema enyewe vile majirani wanasema ni kama kuna vile
Yeah. Sasa sijui niseme aje, lakini si unaweza ishi na mtu uone tabia tu behavior, say hii haikukua hapo mbeleni, hii haikukua.
uone tabia tu uone. So ni hizo signs. So umesema you want us to sanitize your siblings ndio ukuwe sure kama ni kweli vile umekuwa ukiambiwa na majirani ama ni uongo.
Ni yes.
Okay, so mtoto wako juu nimesikia ako 2 years, of course hayuko shule, yako wapi?
Mtoto wangu sahii ako huko chini ground floor anacheza huko.
Wanacheza huko. And your sister yako ameenda kibarua,
Sistangu ameenda kibarua lakini atakuja.
same to your brother.
Yes.
Okay, so mi Jane, mi singetaka kuharibu relationship yako na watoto wenu, but kama umesema ni kwamba You want to ensure that kama ni kweli wako na uhusiano, ni kweli wako nayo ama hawana, hutaki kuwaekelea. You want us to go through your phone juu ulisema unaogopa kuwaitisha simu zao. Si ni kweli?
Yeah.
So ningetaka kujua wanajua uko hapa sahi ama wanajua uko kazi?
Wanajua niko kazi.
So hawajui kama uko kwa nyumba. Sasa utawapata aje juu hawako kwa hii nyumba?
Tunaweza wapigia simu.
You can call them. Na kama wako kibarua.
Yes. Watakuja tu, najua tu huyo mmoja, huyu Kate, najua saa hii ni masaa ya kutokea, najua ako kwa barabara akikuja.
Wakikuja. We, sawa basi.
Eh.
Mimi nita ensure that umejua ukweli. Kama ako na uhusiano ni utajua ni aje. Kama hana uhusiano, watu wache kusikiza udaku ya watu wa mama wa ploti, but lisemalo lipo na likija tu tunalikubali, si ndio?
Yeah.
So umesema hii nyumba you shifted, hamkuwa mnataka kuishi the same place na your mom. Your mom of course alikuwa na siblings. Kina shosho walikuwa wanasema aje after your mom amepass? Nimesikia vile umestruggle kusomesha your Kate na Mwas, imekuwaje? Huwa wanapigia, huwa wanakuja kuwatembelea, huwa wanapigia simu kina uncles, aunties.
Ilikuwa long story. Juu walikuja vitu zingine walitunyang'anya. Mama alikuwa na kashamba na huko amenunua, walichukua.
Wanachukua shamba mpaka ya mama yenu.
Walichukua. Vitu zingine za nyumba, tukiwa na shughuli ya matanga walibeba. Hizi sasa unaona hapa ndo tulibaki nazo. Sisi hata hatuna ushago ya kwenda, tuko huku tu Nairobi.
Shosho ako uhai. Na hizi vitu zote zikifanyika, shosho anasema aje?
Sasa alikuwa amenyamaza, hata yeye alikuwa mmoja wao.
Hadi shosho anawafanyia hivyo shosho yenu? And did you report these matters? Juu sahii si mko uko over 18. Juu nasikia kuna shamba yenye mlinyang'anywa, kuna vyombo zenye walichukua. Mmejaribu kufuatilia hiyo shamba muone kama inaweza rudi?
Hatukufuatilia, tulienda nyumbani, nikaulizia, lakini mambo na shamba ilienda tu hivi hivi.
Hivi hivi. So ni kama mlinyang'anywa.
Kabisa.
Pole sana, but tuseme walibeba mashida zenu, but if you want to get justice, of course hii ni Kenya, si ni kweli? But vile nimesikia ukisema ni it's like mulinawa mkono na matu. Juu nasema hamna ushago kwenyu na shosho ako uhai. Juu shosho alifaa asimame na nyinyi, si ni kweli? Ile kitu ningetaka, can you call your sister tuone kama amemaliza kazi? Kama ako kazi tunaweza enda shughuli ingine alafu then turudi.
Naweza mpigia.
We, so kuna watu, so damu siku hizi si ni nzito kuliko maji.
Watu ni wabaya. Acha nimpigie nione kama ametokea.
Na baba ya mtoto kusupport.
Baba mtoto hata alioa. Hello, mambo? Uko umetokea job? Dakika ngapi? Ho, ni sawa. Amesema anakuja like 10 minutes hivi.
Ashamaliza kibarua.
Ako kwa barabara anakuja.
Okay, so umesema baba ya mtoto huwa support na ni kama alioa.
Alioa, hatuongeangi na yeye.
Okay, ile time mlikuwa mna push na yeye, mlikuwa mmeoana ama ni ka boyfriend na ka girlfriend, kamimba kakaingia?
Hatukuwa tumeoana, lakini tulikuwa tunaishi na yeye.
Mlikuwa mnaishi na yeye, so it means mlikuwa mnaishi yeye na watoto wenu.
Tulikuwa tunaishi mimi na mtoto. Wakati huo, wakati nilikuwa na mimba, tulikuwa tunaishi wawili. Nikakuja vile nilipata mtoto hivi, shida ilianzia hapo, naye mamangu akakuwa mgonjwa. Sasa ikabidi nihame, nitoke huko niende nikaishi na hao sister zangu. Na hivyo ndo tuliachana na yeye.
Na hajaifuatilia mambo ya mtoto wako.
Hajaifuatilia.
Usijali. Mtoto wako hata ilala nje na mambo itakuwa mzuri. Bora vile nimesikia tu unajituma, unauza manguo za unauza za watoto wa 2 years, nikusupport. Za kasichana.
Nauza zote
Unauza zote? Sasa nitakuja kuchukulia mtoto wangu.
mpaka za newborns. Ukipata makastomers, hata unaweza pata newborn ikuje.
Ah, sina newborn. Ah, hapana, sasa sitaki.
Ai, Ni baraka.
Wadau! Acha kwanza nishughulikie huyo mmoja.
Eh.
Mungu akuja kupeana mwingine ni sawa, lakini sio sahi. Wacha hizo baraka extend kwa watu wengine wenye wanatafuta, si ndio?
Mm.
Tutakuja we promote you na mambo itakuwa sawa. Let's wait for your sister and tujue kama ni ukweli. If kama ni uongo au majirani wakomeshe, si ndio?
Watu wako hivyo, lakini hebu tujue kama ni ukweli ama ni uongo.
Ama ni uongo.
Mm.
Sawa basi, but we hope and we pray hizo ni fununu, si ndio?
Hebu tuone. Hata
Vile nimeona uko na roho safi, Mungu atakuja kupea mzee mzuri. Tuna sijui sisi watu wenye tuko na roho mzuri, mbona tunapeanga wazee wabaya?
tuseme tu tutapata.
Bado una miss kuolewa?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.